Almudhnibata bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, tadabbaru ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-azizil hakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunasema alhamdulillah. Tunasema alhamdulillah kwa ishara na maana ya kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazotuneemesha kila leo. Kubwa miongoni mwa neema hizo ni hii neema ya kutukusanya mimi na wewe pahala hapa patukufu, wakati ambao hamridhii kumuona yoyote katika waja wake katika wakati huu akijishughulisha na jambo lingine lolote ila jambo hili ambalo mimi na wewe limetukusanya hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuingiza kwa taufiki yake katika kundi linaloridhiwa kwa yale wanayoyafanya katika wakati husika. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye yeye ndiyo alipewa jukumu la kutufundisha haya, na alhamdulillah kwa ufasaha wa hali ya juu ametuelekeza, lakini kwa juhudi na stadi na weledi uliokamilika akatuongoza. Leo mimi na wewe tumekuwa katika sura na nisba ya Uislamu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Kama kawaida, kabla sijaingia katika maudhui yetu ya leo mafupi sana, baada ya hayo mawili nichukue jukumu la kuwahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu, tujitahidini, tutimieni kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa pumzi, afya njema, uhai mrefu na mfupi, maarifa na ilmu, vyote tuvifanye kuwa ni njia na ni daraja na ni nyenzo la kutufikisha katika hakika ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana atufanye sisi min ibadihi almuttaqin. Baada ya hayo matatu, niseme tu tumekutana katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah ni Ijumaa yetu ya pili katika mwezi wa mfungo 10, kwa maana ya Rajab. Rajabu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliita Rajabul Aswammu, Rajabu kiziwi. Na katika mapokezi mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Rajabu ameita Rajabul Aswabu, Rajabu yenye kumimina. Rajabu inaitwa Rajabu kiziwi kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kipindi au season ya mwezi ambao hautakiwi kusikika purukushani na harakati zozote za kivita vita. Mwezi wa Rajab ulitumika hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupitisha hivyo. Ni mwezi ambao haturuhusiwi kuvutana wala kujibizana wala kusikika mlio hata wa manati, wacha wa risasi. Rajabul Aswam, watu wasigombane kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia mwezi wa Rajab ameuita Rajabul Aswabu, Rajabu yenye kumimina.
Manake ni mwezi unaomimina thawabu si za kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie kuziokota na kuzizoa thawabu zinazopatikana katika mwezi kama huu. Hii ni fadhila kubwa, lakini ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila mtu anaweza akafika katika mwezi wa Rajab, lakini pia sio kila mtu anaweza kuingia katika mwezi wa Rajabu na akaweza kuutumia. Mimi na wewe alhamdulillah tupo ndani ya mwezi wa Rajabu na hii Ijumaa yetu ya pili, lakini tukiwa na afya njema na tunautumia kwa mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atudumishie ili tupate fadhila hizi. Neno langu litashikwa na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Dahri, wengine wanaita suratu Hal Ata, wengine wanaita suratu Al-Insan, sura ya mwanadamu. Na mimi ningependa leo nitumie jina hilo, Suratul Insan, sura ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifungua sura hii katika aya namba 1 kabisa kwa kusema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Maneno yanaendelea, mimi nataka niishie hapa. Hal ata ala al-insani, Mwenyezi Mungu anasema ulimpitia mwanadamu hinun min ad-dahri, muda fulani katika mwenendo wa masiku, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajika. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, kwa ushahidi wa aya hii, kulikuwa na dakika na sekunde fulani au miaka fulani, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu chenye kujulikana, kitu chenye kutajika, hakuwepo, hakujulikana. Hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kuna jumla ikaondoka, wafasiri wanaijua, anasema kisha tukamfanya mwanadamu akapatikana na akawa ni mwenye kutajika, akajulikana, akawepo. Lakini kikubwa anasema Mwenyezi Mungu sio kule kuwepo kwake. Maneno haya yanafuata, inna hadainahu sabila, kisha sisi tukamuongoza njia ya mafanikio, njia ya kutoboa, njia ya kufikia pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaporidhia, lakini pia kunamrudishia kheri mwanadamu husika. Sasa yeye mwenyewe tu, imma shakiran wa imma kafura. Alikuwa hayupo, tukamleta, na baada ya kumleta tukampa nyenzo, tukamuongoza yeye tu, imma shakiran, akitaka amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka mwanadamu huyu ayafanye, wa imma kafura, au mwenyewe amkanushe Mwenyezi Mungu kwa kuishi kwa utaratibu anaotaka yeye mwanadamu na kuacha njia ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuongoza. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote, baada ya kuwa alitufanya si kitu, hatukuwa watu wala hatukuwa chochote, hakuna aliyokuwa anatujua. Mathalan mimi nilokuwa jua hapa, nyuma ya miaka ya 60, nyuma ya miaka ya 60 mie hata walionizaa hawakujua kama kuna siku atakuja mtu anaitwa Walidi. Na wewe sijui umezaliwa mwaka gani, sijui, lakini nyuma ya mwaka uliozaliwa lam takun shay'an madhkura, hukuwa kitu chenye kujulikana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alikuwa anakujua, hukuwa ni mtu mwenye kutajwa. Lakini leo mimi na wewe ni binadamu, na sio ubinadamu tu. Mwenyezi Mungu amefanya kazi kubwa, ametuumba vizuri, ametutengeneza vizuri na akatupa zawadi kubwa ya akili, lakini pia akatuongoza tukasoma, imma shakiran wa imma kafura. Sasa ni sisi mimi na wewe tumshukuru Allah kwa maana ya kwamba tuishi kwa namna anavyotutaka huyu aliyotuleta duniani na akatuongoza, wa imma kafuran, au mimi na wewe tulete ubalamaki wetu, tuache kuishi anavyotaka Mwenyezi Mungu, yatukute. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu.